Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naam, kwa mara nyingine tena tunakutana katika habari za Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa tulizokuandalia: mapambano dhidi ya virusi vya korona yazidi kupamba moto. Sasa hakuna kuingia, hakuna kutoka nchini Uganda. Wafanyakazi wenye ulemavu CCBRT Tanzania wapatiwa mafunzo dhidi ya COVID-19. Na leo mashinani utasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO kuhusu jinsi vijana wanavyopaswa kukabiliana na virusi vya korona. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia hapa kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda kutoka hapa Elizabeth, New Jersey, na kusalimu leo Jumatatu ya Machi 23 mwaka 2020. Serikali ya Uganda imeamua kufunga mipaka yake yote kwa abiria na kutangaza kuwa ni vyombo vyenye shehena za mizigo pekee ndio vitakavyovuka mipaka na kuingia nchini humo kufuatia kuthibitishwa kwa mgonjwa wa kwanza wa corona au COVID-19 nchini humo mwishoni mwa wiki. Kutoka Kampala, John Kibego na maelezo zaidi.
Hatua hii imetangazwa katika hotuba ya Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa taifa baada ya kisa cha kwanza cha virusi vya korona aina ya COVID-19 kuthibitishwa humo nchini. Kisa hicho kilithibitishwa usiku wa kuamkia tarehe 22 mwezi huu wa Machi na kutangazwa na Waziri wa Afya Dr. Jane Ruth Aceng kwenye mkutano na waandishi wa habari. Kisa hicho cha COVID-19 cha raia wa Uganda mwenye umri wa miaka 36 aliyekuwa amerejea nyumbani kutoka safari yake ya kibiashara mjini Dubai. Kufuatia kisa hicho, huyu hapa Rais Museveni akibana usafiri wa abiria kuingia au kutoka ndani ya nchi.
Given the complication of trying to control those who are coming from the heavily affected countries, we decided that we stop completely all passengers coming into Uganda or moving out of Uganda.
Kutokana na utata wa kujaribu kudhibiti wasafiri kutoka nchi zilizoathiriwa sana, tuliamua kusitisha kabisa usafiri wa abiria kuingia au kutoka ndani ya Uganda. Ni bora tuokoe nyumbani, ambayo ni Uganda na watu milioni 42 waliomo.
It is better we save the base, which is Uganda, the 42 million people who are here.
Naam, tunafahamu kuwa kuna Waganda nje ya nchi, lakini kama tulivyokuwa tukifanya vitani, ikiwa kambi imevamiwa, tunatoa kipaumbele kwa kushinda wavamizi wa kambi.
Yes, there are Ugandans who are outside, but like when we were fighting the war, if the camp was attacked, the first priority was to defeat the attack on the camp.
Ndio maana tumesema hamna abiria tena, iwe kwa ndege, nchi kavu au usafiri wa majini.
That's why we said no more passengers, either by land, by air, or by water.
Pia tumesema kwamba hatutakubali watu kuingia hata kwa baiskeli au wanaotembea kwa mguu kupitia kwenye mipaka rasmi au isiyo rasmi, kwani tutapeleka askari huko.
And we also said we shall not allow people to come in by either walking or cycling through the gazetted centers and even the we are going to deploy the forces.
Mlipuko nchini Uganda pia umetangazwa siku tatu baada ya kufungwa kwa taasisi zote za elimu, masoko yanayolema na mikutano ya kisiasa na maeneo yote ya mijumuiko ya umma kama njia ya kuzuia milipuko. Magari, ndege na boti za mizigo pekee ndizo zinakubaliwa kuendelea na kazi za kuvuka mpaka, lakini pia kwa masharti ya kuzingatia usafi na maagizo yote ya Wizara ya Afya, na lazima chombo kimoja kisiwe na wafanyakazi wanaozidi watatu. Rais Museveni amewashauri wananchi kutotumia tena usafiri wa umma ndani ya nchi ikiwa wana uwezo wa kutumia usafiri binafsi au kujizuia safari zisizo za dharura wakati wa mlipuko. Kuanzia jioni ya Ijumaa, takribani watu 100 wamekamatwa na kuzuiliwa kwenye korokoroni mbalimbali kote nchini kuhusiana na kukaidi maagizo ya rais ya kinga dhidi ya COVID-19.
Tukisalia na taarifa hizo, nchini Tanzania, mafunzo kuhusu virusi vya korona na jinsi ya kukabiliana navyo ambayo yanatolewa kwa watendaji wenye ulemavu katika hospitali ya CCBRT yamekuwa na manufaa makubwa wakati huu ambapo tayari taifa hilo la Afrika Mashariki limethibitisha kuwa na wagonjwa wa virusi hivyo. Ni kwa vipi basi? Tuungane na Hilda Phoya, mwanafunzi anayefanya mafunzo kwa vitendo katika kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam, ambaye amevinjari katika hospitali hiyo.
Nimefika katika hospitali ya CCBRT iliyopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ili kufahamu uelewa wa watendaji wenye ulemavu katika kukabiliana na virusi vya korona. Baada ya kutumia viua visumisho ili kutakatisha mikono yangu, nakutana na Abdalla Majura, mfanyakazi CCBRT, ambaye amenieleza.
Nimejifunza vizuri zaidi tofauti na mwanzo nilikuwa naona kwenye vyombo vya habari na kusikia. Leo nimepata kitu kikubwa kwa sababu tumefundishwa vizuri jinsi gani ya kujikinga. Kama una corona ni vizuri wewe ndo ukavaa maski kuliko yule ambaye hana corona. Vinginevyo wale ambao wanawahudumia wagonjwa ambao wana maambukizi ya corona ndio ambao wanaweza wakavaa maski.
Naye Justina Mdoe ambaye ni kiziwi akizungumza kupitia mtafsiri wa lugha Susan ameshukuru mafunzo waliopatiwa ya kujikinga na kuwakinga wengine dhidi ya korona, lakini amezungumzia swala la kuwapatia viziwi habari akisema.
Mara nyingine tunapata usiku kwenye TV mbalimbali, na baadhi ya sisi ambao tunatumia lugha ya alama, lakini wakati mwingine tunapata vikwazo kwa sababu watu wanaozungumza, wanaosikia wao wanaelewa, lakini sisi viziwi tunatumia lugha ya alama, ni lazima kuweza kuona. Na kama mkalimani yupo kwenye TV kasauti kapicha kadogo. Kwa hiyo mimi matatizo ya macho inawezekana kuangalia sielewi, na picha yenyewe labda siwezi kuiona kuelewa vizuri. Naomba sana kuwasisitiza viziwi waalikwe, ambao lugha ya alama itumike katika kuwapa mafunzo, na Mungu awabariki.
Na punde ni mashinani, tunaungana na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni habari za wahamiaji na wakimbizi. Nakut Silivia alitekwa nyara na kikundi cha waasi cha Uganda mnamo mwaka 2003 na alikamatwa mateka kwa miaka 12 huko Afrika ya Kati kama matokeo ya unyanyasaji wa kijinsia, na kila mara aliambukizwa virusi vya ukimwi VVU. Nakut ambaye alifanikiwa kutoroka akapata hifadhi nchini Finland, ambako sasa ameanza kujifunza mchezo wa gofu wa frisbee ambao ni maarufu nchini Finland. Je, maisha yake hivi sasa yako vipi? Grace Kaneiya anasimulia zaidi.
I think this is the best life I've ever had since I was born.
Ni Nakot, mkimbizi kutoka Sudan Kusini anayeishi nchini Finland, ameanza kujifunza kucheza frisbee golf, mchezo maarufu wa golf nchini Finland.
I'm stronger. At times I feel that I'm not even sick.
Anasema
It keeps you fit and relax.
Inakufanya uwe sawa kimwili na mwenye utulivu.
Stress, the way you move around, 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 around.
Inaua msongo wa mawazo kwa namna unavyozunguka zunguka.
When you go home, take a cold shower and just sleep.
Unaporudi nyumbani ukaoga maji baridi na kulala, unajisikia kuchoka sana.
You feel very tired.
Ni mazoezi mazuri.
So it keeps your mind relaxed and keeps you busy. It's a good exercise.
Nakot alitekwa na waasi wa LRA mnamo mwaka 2003 na akateseka kwa miaka kwa manyanyaso ya kingono. Alitoroka na sasa anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
I came to Finland when I could not even sleep. I was sleeping on sleeping pills.
Nilikuja Finland katika nyakati ambazo nilikuwa siwezi kulala.
My health situation was really poor.
Nilikuwa nalala kwa kunywa dawa za usingizi.
It was deteriorating every day.
Hali yangu ya kiafya ilikuwa mbaya. Nilikuwa nazidiwa kila siku.
But since I arrived in Finland on the 28th of May last year, I see a lot of change.
Lakini tangu nilipowasili Finland tarehe 28 mwezi Mei mwaka jana, ninaona mabadiliko mengi. Ninaona bado nina matumaini ya maisha ndani yangu.
I still have a hope of life in me.
Nakot ameanza kujifunza lugha ya Kifin inayozungumzwa nchini Finland na anawafundisha lugha ya Kiingereza wakimbizi wengine. Na katika video hii ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, anaonekana akiwa katika shughuli yake hiyo ya kujifunza na kufundisha, na baadaye anaahidi kutoshindwa katika njia yake mpya ya kucheza gofu.
Practice, don't be shy. There's nobody who is perfect. Just do We used to play three of us, but they always beat me.
Tulikuwa tunacheza watatu, lakini mara zote wananishinda kwa kuwa bado mimi ni mpya katika mchezo huu.
I'm still new in the game. But I will not give up.
Lakini sitakata tamaa.
I promise them that next summer, I'm going to beat them.
Ninawaahidi kuwa msimu wa kiangazi ujao nitawashinda. Sina wasiwasi.
So I'm not worried.
Sikati tamaa. Ndiyo siwezi, sitakata tamaa hata iweje.
I don't give up. Yes, I will never, never, I'll never give up, no matter what.
Na sasa ni mashinani, tuungane na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus anaelezea jinsi vijana wanavyopaswa kukabiliana na virusi vya korona.
Today, I have a message for young people.
Leo nina ujumbe kwa vijana.
You're not invincible.
Vijana, ninyi si kwamba hamko hatarini.
This virus could put you in hospital for weeks or even kill you.
Virusi hivi vinaweza kuwaweka hospitalini kwa wiki kadhaa au hata kukuua. Hata kama hauugui, uamuzi wa unachofanya na unakoenda vinaweza kuwa tofauti kati ya maisha na kifo kwa mtu mwingine.
Even if you don't get sick, the choices you make about where you go could be the difference between life and death for someone else.
Ninashukuru kwamba vijana wengi wanaeneza neno na sio virusi.
I'm grateful that so many young people are spreading the word and not the virus.
Mshikamano ni msingi katika kutokomeza COVID-19, mshikamano baina ya mataifa, lakini pia watu wa rika moja.
Age groups.
Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa makala, video, maelezo pamoja na picha. Vile vile unaweza kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mchanganya picha Assumpta Massoi aliyeko West New York, kutoka hapa Elizabeth, New Jersey, ni mimi Arnold Kayanda anasema kwa heri na ubaki salama.